Wafanyabiashara wa vitanda wa ushirika wa Mkokotoni Furniture wameomba kuanzishwa ruti ya gari za abiria kwa njia ya pale Kiongele ili kuwarahisishia wateja wanaofuata huduma hiyo.
Kwanza kuna gari ambapo mteja kama mteja tunategemea wateja kutoka sehemu mbalimbali, au kama kwa Zanzibar ni soko kuu, soko la Mkokotoni. Kwa hiyo nategemea wateja kutoka Makunduchi, Kizimkazi na sehemu nyingine. Na katika wateja wale wale kuna baadhi ya wateja ambao hawakujui kama Mkokotoni. Sasa mtu kama yule ukimpeleka Kiongele leo, anakuja Mkokotoni hapa juu anaulizia gari zinapita. Leo unampeleka mteja yule aje Kiongele hakuna gari, atafikaje fikaje?
Wakizungumza katika eneo la Mkokotoni, wamesema biashara hiyo imekuwa kubwa katika mkoa huo, hivyo inahitaji kuwa na mazingira yatakayowezesha kufikiwa kwa urahisi eneo hilo la wajasiriamali pale Kiongele ambalo litahamiwa na wajasiriamali tofauti.
Tulichokichukulia sisi kwamba biashara yetu ni ya kuonekana, anaweza akapita msafiri na gari akaona akasimama akaja kuchukua. Halafu vile vile tukamfikiria na yule mteja ambaye sisi atakuja kununua bidhaa zetu, kwamba anaweza akawa asikodi gari akaja akasimama pale na gari, tukaweza kupata kumsimamishia gari ambayo itakuwa ni wepesi kwake yeye kuondoka na ile biashara bila kukwazika.
Na kutokana na biashara zetu sasa hivi zilivyo ni ngumu, kila sehemu zipo na zipo barabarani. Sawa. Sasa kwa hiyo kule tunawapa usumbufu wateja wetu, wanakula gharama kubwa zaidi, kwa sababu hatutokwenda sisi peke yetu, kuna mambo mengi yatahamishwa yafike kule. Sasa nakuta mtu ana kinauli chake cha kutoka kama Tumbatu kufika hapa na cha kurudia, au cha kutoka mjini kufika hapa na cha kurudia, kwa maana hapo sasa apate nauli nyingi zaidi za kufika kule.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Mji Kaskazini A, Hamisi Mohamed Mohamed, amesema ofisi yake imeshakamilisha huduma muhimu ikiwemo maji na umeme na lipo tayari kuhamiwa kwa lengo la kuwawekea mazingira mazuri ambayo itawasaidia kufanya biashara zao bila ya usumbufu.
Moja ya lengo letu ni kuhamishia biashara hii ya vitanda pamoja na thamani zinazofuatana nazo kuwa zitafanyika sasa, zitaondoka katika eneo hili la Mkokotoni, eneo la bandari, zitafanyika katika eneo la pale Kiongele ambalo litakuwa ni eneo la soko, ni eneo la wajasiriamali wa aina mbalimbali. Tumeshakaa vikao karibuni vitatu na wenzetu wa wafanyabiashara wa vitanda, wafanyabiashara wa mkaa, wa nazi. Tumeshakubaliana kuna terms kidogo tu za maandalizi ambayo sasa yamekuwa kama ni nyongeza.
Eneo hilo la pale Kiongele lina milango ya maduka isiyopungua 44 inayotarajiwa kuhamiwa na wajasiriamali mbalimbali ikiwemo wauza mkaa, mbao, nazi, Tanga stone, wauza vitanda na pia kuanzisha minada ya kila wiki.